Kocha ambaye amekuwa na tabia ya kuwaamini vijana.
Yeah.
Umemsahau pia Msondo, anaitwa Juma
Hans Masudi.
Msondo jina lake la utani. Juma Hassan Mahadhi.
Msondo Mahadhi.
Juma Mahadhi.
Mahadhi wakati
Tena Mahadhi, mechi ambayo ilimfanya wananchi wakamhitaji ni mechi ambayo ilikuwa inapigwa uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, mechi ya kombe la shirikisho. Alikuwa na msimu bora sana Juma Hassan Mahadhi, na wakati ule Simon Happy God Msuva ndo alikuwa amewaka kweli kweli. Unaizungumza Yanga kina Mbiutwite hiyo, unaizungumza Yanga ya yule beki ambaye alikuwa anavaa jezi namba 9 afu anakaa beki Vincent Busu. Yanga ya kina Juma Abdul Jafari Mnyamani, Haruna Kizimana Niyonzima yuko kwenye peak. Afu Juma yule Juma Mahadhi yule.
yanamiminika maji tu hapo. Mechi yake ya kwanza, mechi yake kama sio ya kwanza mwanzoni alicheza na TP Mazembe ilikuwa kwenye lile la Benjamin Mkapa.
Yaani yule Juma Mahadhi, ile mechi ile iliyomfanya mpaka wale wananchi aliwasumbua kweli kweli. Hiyo mechi kama kumbukumbu zangu ziko sawa, haikuisha salama ile mechi.
Ilisha na kashikashi nyingi
Iliisha na kashikashi, ilikuwa kasheshe kubwa sana. Ilikuwa kuna radio moja natangaza, ndio nilikuwa na utangazo ule mchezo pale CCM Mkwakwani, ilikuwa hatari.
sana.
Kwa unapomzungumza Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao amekuwa na falsafa ya kuwaamini vijana na amefanya kazi kubwa sana kwenye soka ya nchi hii. Kuanzia ngazi ya club lakini pia hata upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Juma Ramadhani Mgunda ameacha alama na kumbukumbu ya kudumu. Adriano James, umekaa kimya kwa muda kiasi. Swala la msingi sana ambalo mashabiki na wadau ambao wanafuatilia kwa sasa wanajiuliza ni kwamba unamtoa Mwinyi Zahera kwenye ukuu wa benchi la ufundi, lakini unamweka kwenye nafasi ya kwenda kushauri. Juma Mgunda anakwenda kushauriwa na Mwinyi Zahera. Kwa nini Mwinyi Zahera ameondolewa kwenye ile nafasi? Maana yake alifeli, hakufanya vile ambavyo timu ilikuwa inatarajia kwa muda wote, au ni kipi ambacho kimejitokeza mpaka tunahamisha majukumu ya ukocha mkuu mpaka kuja kuwa mshauri wa benchi la ufundi?
Cha kwanza amefeli kwa maana ya timu kupata matokeo uwanjani, kwa sababu Namungo katika michezo yake yote ambayo amecheza michezo 7 ameshinda michezo miwili, na katika michezo miwili ameshinda michezo mitano amepoteza, hajapata sare. Kwa ameshinda mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ameshinda mchezo dhidi ya Coastal Union. Ni michezo miwili pekee ambayo ameibuka na ushindi. Kwa hiyo kwenye michezo 7 unashinda michezo miwili, si matokeo mazuri sana. Na obvious katika timu, wakati timu inapokuwa kwenye wakati mgumu au kwenye kipindi kigumu cha kupata matokeo, moja kwa moja kocha ndiye anaangushiwa jumba bovu.
Ndio.
Kwa hiyo
Tumpe pia nafasi mtazamaji kuzitazama na kuziangalia mechi ambazo amezifundisha Papa Mwinyi Zahera akiwa na kikosi cha Namungo akisimama kama mkuu wa benchi la ufundi. Mechi ambazo amezisimamia Papa Mwinyi Zahera kama ambavyo zinaonekana kwenye ligi kuu kabla ya kutenguliwa nafasi yake zamani wakati ule wa hayati Magufuli, tunasema ametumbuliwa. Amecheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji kama ambavyo inaonekana ndo ambao alishinda, alifungwa bao 1-0. Namungo dhidi ya Fountain Gate. Hii mechi Namungo alirovyo rovu rovu na kuteboreshwa tebwere kipigo cha mabao 2 kwa mtungi. Lakini Namungo akacheza dhidi ya Tabora United. Mechi hii pia Namungo alikuwa nyumbani uwanja wa Majaliwa. Hizi mechi za chini ndio mechi za kwanza za ligi kuu msimu huu. Namungo dhidi ya Tabora na Namungo dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate alienda pale akaziokota alama 3, ushinda mabao 2. Mechi iliyofuata ilikuwa ni Dodoma, Namungo wakiwa wageni. Mechi ilipigwa
Ilikuwa ni Jamhuri bado wakawanja kafungiwa akaondoka.
Jamhuri. Baada ile mechi ndo ukafungiwa uwanja ule. Alafu mechi nyingine ni ya Singida Black Stars dhidi ya Namungo. Namungo alitota mabao 2-0. Namungo pia akacheza dhidi ya Azam. Mechi hii ilikuwa ni kule Ruangwa mkoani Lindi. Azam akaondoka na ushindi wa bao 1-0, bao la Lusajo Lukaga Mwaikenda. Namungo pia alicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Huu ndio ushindi ambao aliupata Namungo, lakini pia ushindi mwingine Namungo aliupata dhidi ya Mangush Coastal Union ya Tanga, timu ambayo pia Mwinyi Zahera alishawahi kuwa kocha mkuu na baadaye akawa mshauri, lakini sasa hivi kijiti kimehamishwa. Hizi ndio mechi ambazo amecheza Mwinyi Zahera, na unasema kwamba Mwinyi Zahera alifeli kwenye project ambayo alipewa, hakufanikiwa.
Yes.
Kwa haya maneno ambayo unayazungumza kwamba alifeli na hakufanikiwa, alafu mtu huyu huyu ambaye amefeli kwenye hiyo ajenda ambayo umempa anakwenda kuwa mshauri, unadhani anaweza akavaa hivyo viatu sawa sawa?
Hapo naweza nikasema tunarudi katika ile kauli ya Michael Yela ambayo ameizungumza mwanzo. Yaani Mtu tayari ameonyesha kufeli katika benchi la ufundi, na si mara ya kwanza naweza nikasema kwa Mwinyi Zahera kupewa hayo majukumu ambayo amepewa hivi sasa ndani ya Namungo, kwa sababu wakati yupo Coastal Union alipewa majukumu ambayo yanafanana na haya ambayo amepewa sasa hivi, kwa sababu ukiwa mkurugenzi wa benchi la ufundi na yani moja kwa moja unakuwa una bondi na benchi la ufundi la pale chini.
Ndio. Sawa sawa. Mshauri wa benchi la ufundi.
Kwa hiyo wakati yupo Coastal Union alipewa majukumu ya aina hii, lakini tuliona mwisho wake hatukujua uliishia wapi, na ndani ya Namungo anapewa majukumu ya namna hii pia. Kwa hiyo unaona ndio kuna ile kauli tumezungumza hapa kwamba unaweza kuambiwa na kufukuzae hakwambii toka, yani moja kwa moja
Kwa faida pia ya mtazamaji Adriano James pamoja na Michael Hyera, Mwinyi Zahera alishapewa pia hiyo nafasi ya mshauri wa benchi la ufundi wakati Gwambina ikiwa inacheza ligi kuu ya NBC Tanzania bara kama unakumbuka, na hakuwa mwenye kufaulu, manake alifeli na baadaye tukaona ameondoka kwenye timu bila ya kujua kwamba anakwenda wapi, bila kujua nafasi yake kapewa nani.
Yes. Yes. Na akiondoka, yani kuondoka kwake taarifa itolewe, yani taarifa inatoka wakati anatolewa kwenye benchi la ufundi kama kocha, lakini anasogezwa kwenye nafasi nyingine ya mshauri wa benchi la ufundi, lakini katika ile nafasi
Ambapo anasogezwa kwenye nafasi nyingine.
Hivi wakati yupo Yanga hakuwa mshauri baadaye?
Kama sio mkurugenzi, mshauri wa benchi la ufundi.
Alikuwa
alipita na
Alipata cheo, alikuwa mkurugenzi wa
mkurugenzi. Alafu akaondoka akachanja mbuga.
unakuwa mkurugenzi wa ufundi unawajibika kwa nani? Yaani wewe unawajibika kwa nani kwenye ukurugenzi? Kwa mfano sasa hivi anafanya kazi ya, sasa hivi amepewa kazi ya mshauri wa benchi la ufundi.
Yani ni mshauri wa benchi la ufundi,
Sababu
yani ni moja
yaani kwenye ushauri maana yake ni kwamba ushauri, unajua unapeleka ushauri kwenye benchi la ufundi ambalo benchi la ufundi ambalo wewe ulikuwa unafanyia kazi hapo.
Zahera, yani Hyera bwana, Zahera ameyatimba. Yaani kwa kifupi Zahera hana nafasi kwa Namungo,
Anaenda kushauri benchi la ufundi.
ni kama geresha tu.
Anaenda kushauri benchi la ufundi ambalo yeye sasa ambayo yeye alifanya kazi na akashindwa kufanya vizuri.
Anashauri kitu gani? Unashauri kwenye nafasi ambayo wewe ulishindwa kufanya. Sasa unashauri kitu gani?
Alafu ushauri sio lazima kila ushauri upokelewe.
Ameyatimba kaka.
Mpokelewe.
Yaani ushauri wako mimi ukinipa Ahmed naweza nikausikiliza lakini siufanyie kazi. Ni ushauri wako tu mimi nimeupokea na pita zangu nimekusikiliza.
Ameyabananga Zahera.
Kwa hiyo hawezi kuona kama ana hiyo nafasi tena ya kusema kwamba kuna kitu kikubwa ambacho atakifanya.
Na hiyo nafasi ambayo amepewa ya ushauri wa benchi la ufundi ni moja ya majukumu magumu sana kutekelezeka ndani ya mpira wetu wa hasa wa Afrika, kwa sababu hayo mambo mara nyingi tumezoea yakifanyika Ulaya, na ni moja ya nafasi ambayo watu wengi wanaiamini, lakini ni moja ya nafasi ambayo kocha yeye mwenyewe anataka kuwa na aina ya huyo mtu katika benchi lake la ufundi.
Ushauri Ulaya. Wakati yupo Gwambina alifeli. Wakati anakuja Coast amefeli.
Amefeli.
Umesahau Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania alipita kama kocha.
Alipita kama kocha. Nazungumzia nafasi za ushauri.
Anazungumzia kwenye shauri
Ushauri na ukurugenzi. Ushauri au mkurugenzi?
au mkurugenzi.
Ile polisi sio kufeli tu kaka. Katika makocha ambao walikwenda, yani timu ilishuka daraja kwenye mikono yake ni Papa Mwinyi Zahera kaka. Sio kwa ubaya, lakini ameishusha daraja.
Ameshia timu ya jeshi la polisi.
Imeshuka kwenye mikono yake. Timu ya jeshi la polisi ilishuka daraja, kocha mkuu akiwa ni Papa Mwinyi Zahera.
Mwinyi Zahera
Na ni kweli.
Ujambo lakini akaenda Coastal Union akawa kocha mkuu.
Ni kweli.
Mambo yakawa yanakwenda msege mnege. Usije ukaisema hii utakosea.
Ushasema inatosha kaka.
Mambo yamekwenda msege mnege.
Inatosha.
Akaambiwa hutoshi kuwa kocha mkuu,
Nenda kwenye majukumu mengine.
akapelekwa.
utakuwa mshauri. Si kama unanipata vizuri.